Mbona sasa hivyo huyu atachoka mapema.
Hizo kilomita 21 hiyo.
Utachoka mapema sana.
Hiyo 21 hiyo.
Nimefika pale makofi, piga makofi, nimefika.
Haya.
Tutaenda kuwatembelea.
Hakika. Bana, nyepesi za magazetini.
Naam, bado zinaendelea.
Nyepesi nyepesi za magazeti ndani ya Kili Breakfast Show.
Pale pale tulipoishia Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, wao wanaandika Byabato tuna umeme mwingi. Byabato tuna umeme mwingi ifikapo 2025 uzalishaji utakuwa ni megawatt 5000. Habari kamili imeandikwa katika ukurasa wa 3. Kumbuka Byabato ni naibu waziri wa nishati Stephen Byabato. Lakini chunguzeni viongozi wa CCM wenye sifa, wameandikwa vizuri sana katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Tanzania Leo ambalo naliweka kando kama ifuatavyo. Mkononi nalivuta gazeti Uhuru kweli daima. Polisi atoa tahadhari uhalifu wa mtandao. Polisi atoa tahadhari uhalifu wa kimtandao. Imeandikwa vema katika ukurasa wa 5. Rais Ramaphosa akutwa na virusi vya corona. Rais Ramaphosa akutwa na virusi vya corona. Imeandikwa vizuri sana katika ukurasa wa 6. Unaambiwa Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amepimwa na kukuta na maambukizi ya virusi vya corona na ameanza matibabu ya ugonjwa huo. Taarifa iliyotolewa jana na Ikulu Afrika Kusini inasema Ramaphosa alianza kujisikia vibaya juzi alipokuwa katika dhifa ya kitaifa. Imeandikwa vizuri sana katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Uhuru ukweli daima. Lakini jana niliona waziri mkuu akisema kwamba Tanzania hakuna wimbi la 4, si ndio?
Hata mmoja.
Na huko South Africa ni Omicron ndo inasumbua kwa sana sasa hivi.
Wimbi la 4 ambalo liliripotiwa.
Ndio.
Lengo hadi kufikia 2025 sekta ya madini ichangia 10% katika pato la taifa. Ni moto wa madini huko pale pale. Imezungumzika jana katika utiaji wa sahihi ambapo kampuni 4 zimetia sahihi mikataba ya uchimbaji madini ambapo zitafanya uwekezaji wa zaidi ya shilingi trilioni 1.7 huku zikiridhia hatua ya kuongeza thamani zifanyike nchini, hatua ambayo itaongeza mapato na kutoa fursa za ajira kwa Tanzania. Dondoo moja ni mianya ya upotevu kuendelea kuminywa kila kona ya nchi. 2, wizara vyombo vya ulinzi na usalama vyapewa agizo kuweka doria. 3, Rais Samia atoa taarifa kuhusu utoroshaji wa baadhi ya maeneo. 4, maslahi ya nchi kuendelea kulindwa ili faida zaidi kuendelea kupatikana. Imeandikwa vema katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Uhuru ukweli daima. Wawekezaji wazidi kuitwa. Serikali imejipanga kuhakikisha inakaribisha wawekezaji zaidi katika sekta hiyo ili kuimarisha mchango wake katika pato la taifa na hatimaye kuinua kiuchumi. Majaliwa amesema amewataka wataalamu wa sekta madini kutambua kuwa Watanzania wanategemea, hivyo watangulize maslahi ya nchi katika utendaji ili malengo yaliyowekwa yaweze kutimia. Biteko yeye amesema tangu Rais Samia aingie madarakani zaidi wamewavutia wawekezaji wa madini ambapo leseni 20,277 zimetolewa, kiwango ambacho hakijawahi kufikiwa. Kabudi anasema waliodhani tayari tiara imeng'ata kamba sasa wajue kuwa Rais Samia ameshika sawasawa, safari inaendelea kwa kasi, huku akisisitiza utungwaji wa sheria mpya inayoleta mageuzi makubwa sana.